Kitu ambacho sitaweza kukusahau katika maisha yangu, nahisi kama mzimu wa Lai ananiambia, ndugu yangu, mimi nipo popote utapoenda, mimi nipo na wewe. Sababu nishaka kila kitu kimekaa sawa. Naona kama nafsi ambayo ya Lai inanifuata.
Unavyosema mzimu wa Kitundu unakusumbua, unakutokea mara kwa mara na pengine usiku unashindwa kulala, watu ambao anakuambia watakusaidia, watakushika mkono ni kina nani?
Kabla hajafariki, nisiongee uongo, kabla hajafariki niliwahi kuongea naye. Kuna mtu alikuwa anatoka Kinondoni amempakiza Kitundu, yaani anakuja naye Kitundu anampeleka nyumbani ambao ni kwao, alikuwa anaumwa. Alinipigia simu, bwana Kitundu anaumwa, nipo zangu maeneo ya Mbagala hapa, sababu bwana.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Kiswahili TV? Jina langu mimi naitwa Dekobini, kukaribisha tena katika habari zetu. Leo nimefanikiwa kukutana na rafiki yake na Kitundu ambaye wamekuwa pamoja, lakini pia waliishi geto moja kabisa, na kifo cha Kitundu ni kifo ambacho kimemuumiza sana. Nikukumbushe kidogo kwa wale ambao leo ndo mara yao ya kwanza wanamsikia Kitundu, ni msanii ambaye aliwika zaidi na tamthilia ya Jua Kali. Nimekutana na rafiki yake ndani ya jiji la Arusha tukiwa tunamwongelea Kitundu, alikuwa mtu wa aina gani za uhai wake, lakini pia ana dukuduku lake ambalo limemgusa na angependa kulizungumza. E bana, mambo vipi?
E bwana, mambo poa, vipi na kwaje?
Fresh kabisa. Majina yako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Amiri. Jina langu ambalo nimezaliwa nao naitwa Amiri, jina la sanaa naitwa Amakopa.
Jina la sanaa unaitwa Makopa. Kwa sasa uko Arusha, ningependa kufahamu harakati zako nyingi tumeona unazifanyia Dar es Salaam. Je, ni Dar es Salaam ndo nyumbani au Arusha huko umekuja kikazi?
Dar es Salaam ndo nyumbani, ila Arusha nimekuja katika mambo ya biashara. Si unajua si binadamu ni wahangaikaji hapa na pale. Nimekuja kibiashara.
Makopa, umetuambia unajihusisha na sanaa. Je, sanaa unaojihusisha nayo ni iko upande gani? Ni mwanamuziki au ni mwigizaji?
Bwana, mimi ni mwanamuziki, lakini mwanamuziki ambaye ni chipukizi. Ni bado sijaanza kuwa na location ambazo katika sanaa, sema ndo najitafuta yani. Nipo katika industry ya sanaa ila ni bado najitafuta kwa sababu muziki bwana ni location, ni muziki pia utafutaji wa pesa. Lazima uwe na pesa.
Makopa, umeniambia Kitundu ni msanii ambaye umekuwa naye mtaa mmoja kabisa, lakini pia mmeishi geto moja. Ningependa kufahamu mlikutana vipi, lakini pia kwa upande wako unamfahamuje?
Mimi Kitundu nimeanza naye kujuana naye mtaani. Mimi nimetoka Magomeni nikawa naishi maeneo ya Temeke, maeneo ya Mtongani ambapo ni jirani kabisa nyumbani kwao. Tumejuana kama rafiki kwa sababu niko katika industry ya uimbaji. Kwa hiyo nikaona wale wanangu watanisaidia katika kunipush kwenye dansa yao, kwa sababu Kitundu tukizungumzia madansa ambao walifanya before katika dance 100 wamefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo mimi chanzo kujuana naye ni katika mambo ya sanaa, kama ni msanii mwenzangu, lakini yeye amenipita kutokana yeye sanaa alianza nao zamani katika dansa mpaka imefikia hatua leo amekuja kuwa muigizaji bora, akaja kuwa katika series ya Jua Kali, DSTV. Kwa hiyo mimi nimeishi maisha mengi tangia hivyo nipokea, tumeanza kuwa marafiki, tumeishi maisha mengi sana. Kitundu nimejuana naye muda mrefu sana. Sisemi muda mrefu sana kwa sababu nafika hata miaka 12 aidha miaka 10 iliyopita. Sababu bwana, na nilikuwa nakaa naye mtaa mmoja. Mimi nimetoka zangu Magomeni nikahamia maeneo ya Mtongani pale. Ina maana maeneo kuna sehemu moja inaitwa Makaburi ya Watoto, tuseme maeneo ya Kombola. Sababu bwana, ni mtaa ambao nilikuwa naishi mimi, ni mtaa karibu na wakina Kitundu au kwa kina Lai, maana jina la mtaa tunamtaga Lai. Sababu bwana, kwa hiyo mimi chanzo cha kukutana naye nilikuwa namfuatia tangia kitambo, tangia katika dance. Sababu bwana, na mimi baada ya kufika pale maeneo ya ule mtaa, sababu ni mtu ambaye anajulikana, ni maarufu Dogo Lai, Dogo Lai, na kweli tukaanza kujuana na nilianza kujuana na watu wengi kupitia yeye. Kwa hiyo yani nikizungumzia Kitundu, yani ni mtu ambaye ni muhimu katika maisha yangu katika masuala ya yani tu masuala ya music.
Wewe na Kitundu mlikuwa na ukaribu gani?
Maisha sijawahi kuishi ghetto moja, isipokuwa tulikuwa tuna yani ni watu ambao kwa mfano mimi ni underground. Kwa mfano leo naenda kufanya show kwa mfano kwenye bar au sehemu yote, bwana Lai uko wapi mwanangu? Nipo sehemu fulani. Kwa hiyo anajitolea sometimes tunafika hata geto kwangu, tunaishi hata siku mbili, baada hapo anaenda katika nini? Mihangaiko yake ya sanaa, kwa sababu Kitundu alikuwa hapendi kukaa nyumbani kwa sababu analinda brand yake. Mara nyingi utamkuta yupo Sinza, mara nyingi utamkuta yupo Kinondoni, ndio sehemu zake ambazo anazopenda kuishi. Kukaa geto moja sio kuishi naye, ila kulala, kula nini nishaishi naye. Na sometimes kuna sehemu moja inaitwa Danger. Danger ni sehemu ambayo wanakutana wasanii wengi, na kuna mtu mmoja anaitwa J4 Jumanne ambao ni katika watu ambao wameishi nayo sana Kitundu. Na Jumanne, Kitundu, yani ni watu ambao watu wangu wa karibu sana. Na geto moja kwa tunaishi kivipi? Geto ambapo tunakutana, tunapiga story, tunaweza tukalala, tukaenda sehemu yote. Na geto ambayo kina J4.
Enzi za uhai wake Kitundu alikuwa mtu wa aina gani?
Kwanza Kitundu alikuwa mcheshi sana. Kitundu alikuwa ni mtu wa watu sana. Kitundu ni mshauri, mimi sikufichi. Mimi mara mwisho naongea na Kitundu ilikuwa katika masuala haya ya sanaa. Nilisema mara kwanza kwamba mimi ni msanii ambaye ni chipukizi, bado natafuta nini? Natafuta njia. Sababu bwana, mara mwisho Kitundu nimeongea naye kuhusiana na swala la industry ya sanaa yangu. Asema bwana Baza, neno langu Freemason hapa, sababu bwana, tafuta hela Arusha, ukirudi uje hapa kwa nani, kwa mtu mmoja anaitwa Nesco Mtumbadi. Kwa hiyo nimefika pale, nimefika Freemason, akanipigia pale, bwana brother, nipo Freemason, ongea na Nesco hapa. Kweli Nesco kaongea naye, bwana, mimi hapa na shida moja mbili tatu, lakini huyo bwana ndo mwanangu. Kwa hiyo asema Nesco akaniambia haina shida, kama vipi wewe jitafute, lakini wewe njoo naye huyu, kwa sababu hapa Freemason ndo yani kama mwanafamilia. Na sio mara ya kwanza Kitundu kuniambia, sema katika majukumu ya nini ya familia, majukumu ya utafutaji. Maana mimi mara nyingi wenyewe wanajuaga biashara zangu nakuta sana sana mikoani sana.
Mara ya mwisho kabla hajafariki mliwasiliana lini?
Mara mwisho kabla hajafariki, nisiongee uongo, kabla hajafariki niliwahi kuongea naye. Kuna mtu alikuwa anatoka Kinondoni amempakiza Kitundu, yani anakuja naye Kitundu anampeleka nyumbani ambao ni kwao, alikuwa anaumwa. Alinipigia simu, bwana Kitundu anaumwa, nipo zangu maeneo ya Mbagala hapa, sababu bwana, kwa tunahitaji hata mchango hapa ili alifike Vikindu. Nikamwambia sawa, mimi nipo katika harakati, nikitoka tutachekiana. Lakini bahati mbaya mimi nilichelewa kutoka kazini, sababu bwana nimefika kama mida ambayo imeenda. Kwa hiyo nikatafuta wakala ambao kidogo kiasi changu nilichokuwa nacho niwakilishe, lakini kafikia hatua sasa Kitundu akanipigia simu yule jamaa, bwana vipi? Vipi, ongea na Kitundu. Akasema Kitundu, nikaongea naye akaniambia brother vipi? Ah, poa bwana, uko wapi? Na nisaidie na nini, na shida shilingi 10,000. Nikamwambia poa, haina noma. Sema sasa ni wakala. Akasema poa, haina noma. Lakini baada hapo jamaa akanipigia simu mida kama ya saa moja, sio saa kama mida ya mchana mchana hivi, sijajua mida ya saa ngapi, bwana Kitundu yupo Temeke hospitali. Kwa hiyo hapa ashafikishwa, ila kuna huduma za hapa na pale inabidi zinahitajika. Kama familia tunajua tunafanyaje sisi kama marafiki. Nikamwambia haina noma, lakini dakika ya mwisho sasa tunajua tena ndio hivyo, kama ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Umekuwa na urafiki na Kitundu kwa muda mrefu. Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau kutoka kwake?
Kwanza, jambo la kwanza, mimi nilikuwa katika sehemu ambayo nadhani nilitoka zangu kwenye harakati zangu. Siku hiyo nilisema bwana, ngoja nifanye nimcheki umshikaji. Kwa hiyo siku napiga simu ilikuwa haipatikani. Nilikuwa napiga simu siku hiyo haipatikani, lengo nifanye ile miamala, mara niambiwa yupo Temeke hospitali, nilikuwa napiga simu haipatikani. Sawa bwana, baada ya kupiga simu haipatikani, nikasema da, kwa nini imekuwaje? Nikakausha. Lakini baadaye nikapigiwa simu, bwana Kitundu 1 2 3, Kitundu amefariki. Kwanza, jambo la kwanza niliumia sana, na kweli muda huo huo yani nilisi kuchanganyikiwa. Baada hapo simu zikawa nyingi za washikaji, nikatumiwa SMS nadhani na mdogo wake ambaye upande wa mama, akaniambia na Kitundu amefariki. Kwa hiyo baada ya kupiga simu ikawa haipokelewi. Baada hapo mimi akili yangu ilikuwa sawa, baadhi marafiki, maana huko Arusha nishakuwa ni mwenyeji napokaa hapa maeneo ya Ngarenaro, kwa wana wengi na wakawa nituliza vipi, yani kuna muda ni nilikuwa akili yangu ilikuwa sawa, yani sikufichi. Yani tangia msiba ulivyotokea paka yani sijapata usingizi. Sijapata usingizi kabisa, yani mpaka sasa hivi ninavyosema sipo sawa, hata harakati zangu nazifanya lakini bado sipo sawa. Kutokana unajua katika maisha mtu ambaye ulikuwa unamtegemea akupush, kwa sababu Rai au tuseme Kitundu sanaa yake ameanza muda mrefu, sanaa yake imekuwa kubwa, Sanaa yake ameanza katika dansi sana. Mimi nimefanya maisha nayo mengi sawa bwana, na vile vile dakika mwisho ni mtu yani mwenye ushauri mkubwa, bwana brother, tufanye njia hii, kaka tufanye njia hii. Mimi najuana na watu wengi kupitia yeye, watu wengi najuana kupitia na yeye yani. Sometimes wana bwana, oya oya mwanangu we, uko wapi? Wanapendeza, njoo sehemu fulani hivyo. Kwa hiyo unakuta na bonge la yani siwezi kumzungumzia maisha mengi ya Kitundu, yani ni hivyo. Nimeishi naye kwa muda mrefu sana, ila sio muda mrefu sema hivyo, yani kama tuseme miaka 12, miaka 10 hivyo, kwa sababu nimevamia Temeke kwenye 2018 hivi, 2018, 2010, yani 2016, yani nimekaa kaa, lakini mazoea nilikuwa najua naye, lakini mazoea sikuwa naye, lakini mazoea yamekuja kwanza kama 2017 hivi, tukaanza ukaribu, tuseme kama miaka 8 au miaka 7 najuana naye. Siku ambayo Kitundu anazikwa au ndugu yangu Lai au rafiki yangu Lai, siku nikaingia mtandaoni nikafuatilia mazishi, huku nafanyaje, huku nalia kweli. Jambo la kwanza nawashukuru kwanza Jua Kali kwa kuonyesha upendo, lakini vile vile Kitundu, siku ambayo na kitu ambacho sitaweza kukusahau katika maisha yangu, nahisi kama mzimu wa Lai ananiambia, ndugu yangu, mimi nipo popote utapoenda, mimi nipo na wewe. Sababu nishaka kila kitu kimekaa sawa. Naona kama nafsi ambayo ya Lai inanifuata hivi. Kwa sababu gani? Mtu ambaye umeshazoea umelala, sometime mnalala pamoja, mnakaa geto moja, kwa hiyo naona kama mzimu unanifuata, kama sometimes unastuka hivi. Nakuta tu nalala nao kwanza yani nalala yani usingizi mchache sana. Anaambia usijali ndugu yangu, mimi nipo pamoja na wewe. Kikubwa mimi nishakuachia mwongozo, yani mwongozo fulani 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 watakuwa pamoja na wewe. Lakini yani kama siku tatu hivi tangia avozikwa, siku ya kwanza na siku ya pili, yani mimi nipata nafuu kuanzia jana na leo. Yani kama siku mbili tatu hivi ananitokea, bwana, mimi nipo pamoja na wewe ndugu yangu, mimi nipo pamoja, usijali ndugu yangu Amiri, nipo pamoja na wewe. Mimi nimetangulia, lakini fulani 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 ataendesha sanaa yetu, fulani fulani ataendesha sanaa yako. Maana mimi Kitundu kwenye sanaa alikuwa ni mshauri mkubwa sana, najuana na watu wengi kupitia yeye. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi namwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kumwombea dua au kumfanyia tu wepesi, Mungu amfanyie wepesi katika alipolala. Sina cha kusema zaidi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Pia napenda kutoa shukrani kwa Jua Kali au kwa mama yetu Lamata kwa kusimamia mazishi na ndugu jamaa na marafiki. Mimi nipo zangu Arusha, lakini nimefurahi kwanza Jua Kali wameonyesha ushirikiano kuanzia mwanzo wa mazishi, kamati zote mpaka mwisho wa mazishi. Kikubwa ni safari yetu sote, lakini na maumivu makubwa sana, sitaweza kuzungumza.
Unavyosema mzimu wa Kitundu unakusumbua, unakutokea mara kwa mara na pengine usiku unashindwa kulala, watu ambao anakuambia watakusaidia, watakushika mkono ni kina nani?
Katika watu ambao mara nyingi kama nani, yani unajua mtu wanavyosemaga watu ni kweli, wanasema kwamba mtu anatangulia kimwili lakini nafsi bado tunayo. Ni mtu ambaye ananiambia bwana Jumanne yupo, mimi naondoka lakini Jumanne yupo. Kila kitu mwachie Jumanne, kila kitu nishamwachia Jumanne. Yaani Jumanne ambaye ni mtu ambaye Kitundu ameanza naye dance tangia best friend huko, ni mtu ambaye rafiki yake sana. Hata kama ukiangalia ile series za Jua Kali, kuna mtu anaitwa Mswaki. Zile za mwanzo mwanzo zile kuna Jua Kali, mtu anaitwa Mswaki ambaye ni rafiki yake wa karibu, na mimi hao ni watu wangu wa karibu katika watu wa Temeke ambao kwenye industry ya sanaa ni kioo kikubwa. Ni watu wengi wakina Brother Msami, wakina Shobigo, wakina watu wengi tu ambao wamefanya kama kina Kitundu na kina huyo Jumanne. Kwa hiyo kaniambia bwana, mimi nimeondoka lakini majukumu nimemwachia nani? Nimemwachia Jumanne, ambaye pia Jumanne mwisho jana nimeongea naye. Kaniambia bwana, sisi kama familia au marafiki tukutane, tutafute cha lambi lambi tuwasishe pale kwenye familia ya kina Lai. Kwa hiyo ni hivyo.
Swali la mwisho kabisa sasa, kulingana na juhudi za Kitundu pamoja na kipaji chake, ni kipi ambacho umejifunza kutoka kwake?
Jambo la kwanza nimejifunza kwa Kitundu nidhamu. La pili, Kitundu ni mcheshi. Kitundu ni mtu wa matani sana.
Sababu bwana ana maisha ya jua kali yanayozungu, yani anayoishi kwenye jua kali na maisha ya mtani ni tofauti. Mtani ni kwanza Kitundu akifika sehemu au maskani amekuja, kwanza utacheka, ni mtu wa furaha, ni mtu yani ni mtu mcheshi, mshauri mzuri. Mimi kipindi kile nilikuwa naendaga Sinza, bwana njoo, naendaga Sinza pale geto kwake na furahi. Yani nikifika tu, yani mimi nasema bwana naenda kumfuata rafiki yangu. Sometimes bwana uko wapi? Yani hivyo, yani ni mtu ambaye amenifunza kwanza kuishi na watu vizuri, na ndio maana hata msiba wake umekuwa pigo kwa wasanii wengi. Watu wengi wameumia, yani watu wengi wameumia, sio mimi peke yangu, ila hata industry ya sanaa yote kama ulivyo mitandaoni, wasanii mbalimbali walienda kutoa shukrani, yani shukrani za mwisho tuseme.
Bana fresh sana, mimi nimemaliza na Makopa. We kama mtazamaji pia, mshikaji analalamika kuwa mzimu wa Kitundu unamsumbua sana. Kama kuna wakumshauri pia zingatie vitu gani pia ili aondoke katika hiyo hali. Naweza pia ukadondosha komenti yako hapo ukatuambia. Bana Makopa, mimi nikupe pole bana kwa kuondokewa na mshikaji wako wa karibu, lakini pia Mungu akufanyie wepesi uweze kuondoka katika hiyo hali pia na maisha mengine yaweze kuendelea.
Bwana nashukuru ndugu zangu, nashukuru sana Swahili TV kwa kunifuata au kuja kunioji mawili matatu, maana ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi nashukuru kwa kila jambo. Labda niseme hivi, mimi bado nipo zangu Arusha na bado nahangaika na maisha, lakini nikirudi Dar lazima nitafika nyumbani kwa kina Kitundu nikatoe pole, hata nenda hata katika sehemu alolazwa, maana amelazwa makaburi ya Wireless pale Chang'ombe, nitaenda pale kuhudhuria na hata na washikaji wangu wawili watatu tukamwenzi mwanetu. Haya ndo mambo yaliyobakia kwetu sisi, kumwombea tu mwisho mwema basi.